Nikashtuka kusikia vile, lakini nikajifanya nimekaa kimya tu, kama vile hakuna chochote kilichonishtua. Nikamwambia Saba, kuposti hiki nilichotumiwa ndio itakuwa balaa kabisa. Tutauwasha moto wa kutafutwa kwa Funza upya. Saba akaniambia tuwasiliane kwa message. Hizi sauti Puto anaweza kuzisikia, na pengine huku kuelekea elekea kwake chumbani na kutuacha hapa mimi na wewe ni mtego. Baada ya Saba kusema vile, akageukia laptop akawa anabonyeza bonyeza. Basi mimi nikawa nimekaa tu kwenye kiti, nikatoa ile iPhone nikawa nimeishika. Ghafla ikaingia message kutoka kwenye namba nisiyoijua. Ilikuwa ni message inayosomeka, hakuna namna, ni lazima upost hicho ulichotumiwa. Hivyo ndivyo Mission Funza inavyotaka, hayo mengine achana nayo. Nikajiambia, oh, kumbe ni Saba. Nikamjibu kwa kumwambia sawa, tunaweza kupost, lakini inabidi tujipange sana, kwa sababu hali ndio itazidi kuwa ngumu humu ndani baada ya Mheshimiwa Rais kuthibitisha kuwa Tolu hakuwa Funza na Funza hajafa. Nikaituma ile message. Nilipomaliza kuituma tu nikasikia mlango unafunguliwa. Ulikuwa ni mlango wa chumba. Niliposikia vile haraka nikaiweka simu mfukoni. Nikawa nimekaa tu. Puto akaja mpaka pale, akasema kama kutaendelea kupoa hivi mpaka usiku, halafu mpaka pakakucha tena, basi tutathibitisha kuwa Tolu ndio alikuwa Funza. Mimi nikamwambia muda ndio utatupa majibu, utatupa majibu halisi ya ukweli ulivyo. Saba akawa yupo kimya, anabonyeza bonyeza laptop. Puto akapiga hatua na kukaa kwenye kiti kingine kilichokuwa pembeni yangu. Alipokaa akatoa simu yake akawa anachezea. Akawa anachezea simu kwa muda mrefu kidogo. Na mimi nikajiambia ngoja tu na mimi nitoe ile iPhone niendelee kuchat na Saba kuhusu kupost hii picha ya Tolu. Sio rahisi Puto kunihisi kuwa nafanya mawasiliano, sababu kama kuchezea simu hata yeye anachezea. Basi nilipotoa simu nikakuta message ya Saba aliyonijibu ilikuwa ikisomeka, wewe fanya kama unavyoelekezwa na waliokupa mission, mengine hayakuhusu. Nikajiuliza ni post hii picha niliyotumiwa? Nikajiambia nisipopost Saba ameambiwa aniue, na nikipost mchaka mchaka wa kumsaka Funza humu ndani utaanza upya. Puto alishanishuku, si inaweza kuwa hatari zaidi. Lakini nikajiambia acha ni post, kwa jinsi picha ilivyo nitamsingizia Saba kwa sababu yeye ndiyo tulimuacha na mwili wa Tolu akiwa nao peke yake pale sebuleni. Basi nikainua simu kutaka kupost. Kabla sijagusa chochote, Puto akanigeukia akaniambia, hebu simu yako mara moja. Nikashtuka sana. Nikamuuliza simu yangu? Akaniambia ndio. Hebu kuna mtu nimpigie mara moja. Nikajiuliza anataka kumpigia nani? Nikajikuta tu nimemjibu simu yangu haipigi, labda kama umpigie kwa WhatsApp. Nilijibu vile kwa sababu nilikuwa najua hawezi kuichukua. Mazungumzo ya kiidara hayafanyiki kwa WhatsApp. Puto akaniambia sawa, Naomba nipe nipige. Kuna mtu amenitafuta sana na sijamrudia. Aliponijibu vile, nikawa sina cha kufanya. Likanijia wazo, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa ile simu yangu halisi, nikatoa lock, nikampa Puto. Puto akawa anaipokea ile simu huku ananiangalia usoni, halafu ananiangalia mkononi niliposhika ile iPhone. Puto akapokea simu yangu, akabonyeza vitufe kukopi namba kutoka kwenye simu yake, kisha akainuka akawa anapiga hatua kuelekea chumbani. Nikajiambia kwa simu ile hata akapekue mwaka mzima hatokuta chochote. Basi nikainua ile iPhone kuangalia, kulikuwa na message kutoka kwa Saba. Ilikuwa ni message inayosomeka, muda unazidi kwenda, zikikamilika dakika 15 nitakuua kweli. Mimi sijafundishwa ukaidi kwa wakuu wangu. Basi ikabidi nisimjibu Saba ile message. Moja kwa moja nikapost ile picha ya Tolu kwenye mitandao yote ya kijamii ya Funza. Kisha nikaiweka ile iPhone mfukoni. Nikawa na tafakari. Nikajiambia, yani safari hii kwa hii post sijui itakuwaje. Tutakaguana kila kitu humu, kwa sababu ndio itazidi kuthibitika kuwa Funza ni mmoja wetu sisi tuliobaki humu ndani. Nilipojiambia vile, likanijia wazo. Nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa ile iPhone, nikafuta picha na message zote nilizozituma na nilizotumiwa. Nikafuta kila kitu, kisha nikairudisha ile simu mfukoni. Nikawa nimekaa nimetulia. Saba ametoa macho, amekodolea ile laptop, anabonyeza bonyeza. Akainua mkono wake wa kulia, akanionyeshea dole, ishara ya kwamba hapo safi. Kidogo tukasikia mlango wa chumba unafunguliwa na kufungwa. Puto akaja pale sebuleni. Alipotokea tu, Saba akasema, "What? Hapana, sio kweli, hii haiwezekani." Mimi na Puto kwa mshangao tukauliza ni nini? Saba akasema haiwezekani, huyu Funza ameposti hii kitu. Hapana, Funza ni mmoja wetu. Mimi na Puto haraka tukasogelea laptop kuangalia. Saba akaonyesha ile post niliyoipost, post ya picha ya maiti ya Tolu na maneno yale niliyoambiwa niyaambatanishe na ile picha kama caption. Puto akaangalia, akasoma ile caption, kisha akapiga hatua kama aliyechoka na kwenda kukaa kwenye kiti. Akashusha pumzi, akataka kuzungumza kitu, lakini kabla hajazungumza chochote simu yake ikaita. Akaiangalia, akasema sijui hata nikipokea hii simu namueleza nini Mheshimiwa Rais. Saba akauliza kwa hofu, ni mheshimiwa ndio anakupigia? Puto akajibu kwa kutikisa kichwa kuitikia. Halafu akanyoosha mkono wake wa kushoto akanirudishia simu yangu. Nikapokea. Yeye akainuka akapokea simu yake akaweka sikioni. Akasema ndiyo mheshimiwa. Akakaa kimya kusikiliza. Akawa anajibu tu ndiyo mheshimiwa, ndiyo. Anasikiliza kisha anajibu ndiyo. Mimi nikatoa iPhone mfukoni. Kutoa nikakuta kuna message ya Saba iliyokuwa ikisomeka, umefuta kila kitu kwenye hiyo simu yako, Lakini umesahau kuweka vitu vingine. Utakamatwa tu kama itakaguliwa na kukutwa ipo nyeupe. Kuna kitu nimefanya, nimeunga account mpya, kwa hiyo utakuta kuna taarifa mpya kwenye hiyo simu. Futa hii message ukishaisoma. Basi haraka nikafuta ile message, kisha nikaanza kuangalia ile iPhone. Kuangalia kweli, nikakuta kuna majina mengi kwenye phone book, majina ya watu ambao hata siwajui. Lakini kulikuwa na message kadhaa inbox na kulikuwa na chats kadhaa WhatsApp ambazo zote sizijui. Ni kama Saba aliingiza akaunti ya mtu mwingine kwenye ile simu bila kuishika ile simu. Nikajiambia hawa wataalamu wa IT kiboko. Nikarudisha ile iPhone mfukoni. Niliporudisha, Puto akawa bado anasikiliza ile simu ya Mheshimiwa Rais huku akiitikia tu bila kuongea chochote. Nikajiuliza anaelezwa nini huyu? Mbona mheshimiwa ndio amekuwa muongeaji mkuu kwenye maongezi yao? Anaelezwa kitu gani kwani? Nilipomaliza tu kujiuliza vile, Puto akasema ndio, nimekuelewa mheshimiwa, asante. Kisha akakata simu, akaweka simu yake mfukoni, akawa yupo kimya, amesimama anaangalia ukuta, ametupa mgongo mimi na Saba. Saba akamuuliza vipi, mheshimiwa anasemaje? Puto akawa yupo kimya tu, anaangalia ukuta huku ametupa mgongo mimi na Saba. Mimi na Saba tukawa tunaangaliana kwa mshangao. Nikamuuliza Puto, mheshimiwa anasemaje? Puto akasema mheshimiwa ana maswali mengi sana ambayo hayajibiki, na maswali yote hayo wa kuyajibu ni sisi tuliopewa kazi ya kumtafuta Funza. Kiukweli mimi sijui. Puto akakaa kimya, akashindwa kuendelea kuongea. Muda wote wakati Puto anaongea na sisi, alikuwa ametupa mgongo, ameangalia ukutani. Saba akauliza ni maswali gani hayo? Puto akageuka kutugeukia, akawa anatuangalia. Kisha akainua mkono wake wa kulia, akachomoa bastola yake kiunoni, akatunyooshea mimi na Saba bastola. Tukashtuka. Saba akamuuliza vipi, mbona sikuelewi, hii ina maana gani? Puto akasema mtanielewa tu, hapa ni lazima mnieleze, kati yenu nyinyi wawili ni nani Funza? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.